Yo, hapa ni street kijiwe fulani hivi cha watoto wa Chaua. Unasikiliza, sisi tumefika tu hapo, of course tumeanza kuona vitu tayari vishakwenda viral. Unasikia MC za Mofani, watoto wa Chaua hapa. Wewe unakwaje?
Kama hawanahitaji story.
Wanakuita nani mkali? Unajua kesho tuna jambo letu.
Nalipata nasikia kesho tuna jambo letu, tuna msanii wetu pendwa Singeli MC Zo Machala.
Mofani. Nyimbo gani ambayo unaikubali sana? Najua zipo nyingi, ila nataka unitajie hiyo moja tu ambayo umekaa ukaisikiliza ukapata kitu ukasema, sasa huyu, au nikuulize swali la uzushi, ulianza kumuelewa MC Zo kipindi gani na nyimbo yake gani ulianza kuelewa?
MC Zo nimeanza kumuelewa kabisa kwenye show yake live, nilimkuta Msoga, nimeanza kumuelewa MC Zo.
Ah, Msoga kwa mheshimiwa kule. Ulianza kumuona live yani kwenye show.
Live kwenye show.
Okay. Kuna kitu chochote kile cha kuwaambia watoto wa Chaua hapa, kijiji cha Chaua, wingi wa kesho pale The Party na nini kinakwenda kuhappen?
Kikubwa kwenye kwanza kwenye usanii Machala kwenye Singeli hana mpinzani.
Ana mpinzani.
Yaani kifupi hana mpinzani.
Lakini Bakola anaimba yule Bakola.
Bakola ngumu anaanza anaimba. Anakanyaga.
Bakola anakanyaga?
Anakanyaga mjomba.
Inakuwaje mwanangu?
Kama kawa.
Wewe unaenda kama nani?
Mtoto wa Morogoro.
Mtoto wa Morogoro. Wewe ni shabiki sana, wewe ni shabiki sana wa MC Zo.
Ya, shabiki mkubwa sana.
Sure.
Ya.
Umejipangaje kuhusiana na kesho?
Hiyo sio swala kuuliza mjomba, nimejipanga vya kutosha sana yani.
Wakali Mtiti.
Wakali Mtiti.
Wanakuita nani achuzi?
Wanaita Swagzilla.
Nani?
Swagzilla.
Swagzilla.
Kabisa.
Nakubali.
Si ndio?
Chukua kwanza hizi.
Ya.
Mwanangu wewe nimeuliza hapa MC Zo anaimbaga Bakola, wewe umekuwa kwanza yani umesema wewe anakanyaga. Wewe unaonekana na MC Zo ni mtu wako wa karibu sana ambaye unasikiliza kazi zake sana.
Kabisa, tena kitambo toka 20 yani 2000, yani 2012 yani namsikiliza toka 2012.
Kuna nyimbo nitaianzisha hapa, nataka umalizie. Maisha yangu maseke.
Au unajua hiyo ya sasa, hiyo sasa. Yaani hiyo kitambo ya sasa, mimi nakwambia kitambo kibamvua huko.
Kweli.
Kila kibamvua.
Hiyo hapa sasa hivi hiyo.
Hiyo leo naambia wewe hapa sasa hivi, lakini hiyo kibamvua hiyo kitambo.
Bwana tunakutana The Partners Lounge, Boss Dave weka energy kwa kuzidi.
Mwambie akupe kapela.
Anipe kapela yani huyo.
Huyo huyo.
Mpaka miti, mpaka miti. Mpaka kumbe kuna zingine zipo.
Ya, wenyewe kibao mbona?
Sasa hebu sikiza Omi. Ngoja sasa tusikilize. Mimi namtumia hii MC Zo. Hebu nipe kapela moja tu. Taratibu nusu tu. Nyimbo yoyote.
Ila sasa msikia nyimbo yote au sio?
Yoyote ya MC Zo.
Baridi. Usiku wa jana wala sijalala, usiku wa jana nimeshinda sigara, usiku wa jana wala sijalala, usiku wa jana nimeshinda sigara, una mama na usiku wa jana viji mambo, usiku wa jana na usiku wa jana sio poa, usiku wa jana toka zangu Temeke mimi na kwenda Kinondoni
Usiku wa jana. Usiku wa jana.
Wewe sio poa.
Aisee, Omi. Kibode, nilichokuja kugundua baba watu ana kitu. Baba watu ana kitu, ana kitu experience. Big shout sana watoto wa Chaua. So kesho majira fulani tunakutana pale The Partners Lounge, lakini tuko na Dogo Mu pia micharazo nilisahau bwana. Tuna matarumbeta. Ndio maana tukawateka na wadada wale kabisa. Usije na wakusoma utapata nini?
Sije na wakusoma utapata kesi.
Usitake kutoka holiday, hauna nini? Hauna hela.
Nenda kalale.